Yes, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Talent TV na hii ni Entertainment. Mwaka jana Disemba 2023 tuliweza kuondokewa na director Nisha ambaye ni moja kati ya watoto wanaopatikana kwenye familia ya nabii mkuu anajiita, lakini pia mtumishi wa Mungu GeorDavie kutoka kule Kisongo Arusha. Na tuliweza kukuambia chanzo cha kifo chake, tukakuletea makala yake na vitu kama hivyo, mazishi yake. Kama Talent TV tulihakikisha kwamba hakuna info ambazo unazikosa. Tulimsikia John Makini na wasanii wengi sana akiwemo Chidi Benz aliweza pia kufika kule Arusha katika kanisa kubwa lile la mtumishi wa Mungu nabii wanamuita GeorDavie. Sasa watu wakajiuliza, miongoni mwa vitu ambavyo Nisha vilionekana kwenye akaunti yake ya Instagram, alionekana akiwa studio kama kuna project ambayo anaiandaa, licha ya kwamba alikuwa ndiye mkuu wa alikuwa kiongozi wa crew nzima kwenye production ya baba yake, kwa maana Nisha alikuwa pia na mdogo wake anaitwa Ken Davy, lakini pia na dada yake, jina kidogo limenitoka, lakini anaitwa Monica Davy, alafu kuna Nisha, alafu kuna Ken Davy, au sio? Walikuwa watatu tu. Sasa tunafahamu pia Nisha aliweza kuondoka duniani akiwa na umri wake ambao kidogo ulienda, kwa sababu tunafahamu Nisha ni mtu ambaye alikuwa akifanya kazi zake Arusha akiwa amesafiri pia. Tulisikia mengi sana. Pointi yangu sio hiyo. Baada ya zile picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha akiwa studio, watu wakisema kwamba ni production gani ambayo Nisha anaileta, ni kitu gani ambacho Nisha ametuandalia. Basi zawadi ya pekee ambayo Nisha ametuachia ni albamu yake ambayo jana ilikuwa ni siku ya kumbukizi yake ya kuzaliwa, na ikiwa ni siku mahususi ya kumbukizi yake, kumradhi, ya kumbukizi yake ya kuzaliwa, Nisha aliweza ama familia yake iliweza kuachia albamu yake ambayo alikuwa tayari ameweza kuiandaa. Na taarifa tu zinasema ni kwamba kabla ya kifo chake Disemba 23, tayari director Nisha alikuwa amerekodi albamu yake ambayo aliita Nisha, na ambayo pia albamu hiyo ina mchanganyiko wa nyimbo kadha wa kadha ikiwemo secular na pamoja na gospel. Kwa maana tukisema secular tunamaanisha nyimbo za kidunia, lakini pia na gospel kwa maana kwaya, nyimbo za kimungu zaidi. Katika kumwenzi kwenye siku yake ya kumbukizi ya kuzaliwa Julai 8, kwa maana jana, lebo ya Nisha Entertainment iliweza kuachia albamu hiyo yenye nyimbo 16 na kolabo kadhaa na wasanii kama John Trees, lakini pia Dogo Janja, Country Wiz, M-Rap, Climax Bibo na wengineo wengi. Albamu hiyo aliipika yeye mwenyewe katika studio zake na ina nyimbo kama Craze, Unajua Kesho Yangu na zingine ambazo mambo tayari inapatikana katika digital platform zote. Nikajaribu pia kuchimba kuipata albamu hiyo nione kwamba kuna ngoma gani na vitu kama hivyo. Yes, nikaipata bwana. Na baada ya kuipata nikaangalia ngoma ambazo zipo humo ndani. Ngoma 12 ameziweka kwenye listi, lakini pia nyimbo nyingine ambazo ni 4 zinapatikana kama bonus track. Ngoma ya kwanza inaitwa So Fresh, ngoma ya pili inaitwa On Top, ngoma ya tatu inaitwa Paper, ngoma ya nne inaitwa Party, ngoma ya tano inaitwa Craze, ngoma ya sita inaitwa Nakuacha, ngoma ya saba inaitwa I Am Single, ngoma ya nane inaitwa Yule Pale, ngoma ya tisa inaitwa Yeah Yeah Yeah. Namba ya 10 ama ngoma ya 10 inaitwa Sio Mbaya. Namba 11 inaitwa Nataka Kuwa Hapo. Namba 12 inaitwa Asante. Katika bonus track ngoma ya 13 inaitwa My Time. Hapa hii ndo amemshirikisha John Trees, Dogo Janja, Country Boy, M-Rap na Climax Bibo. Lakini namba 14 inaitwa Uwe Wangu. Hapa amemshirikisha John Trees, Tony Knowledge na Chunic. Lakini namba 15 inaitwa Yesu Wangu. Hii ni gospel. Namba 16 inaitwa Unajua Kesho Yangu, pia ni gospel. Imefanywa chini ya Nisha, Arusha Boy Music Present Nisha album, performed and recorded and produced by Nisha, au sio? So mwisho wa siku kuna pale Arusha Boy Music ndani pia kwenye picha unaona hapo. Yes, kwa hiyo hiyo ndo zawadi ya pekee ambayo marehemu Nisha ameweza kutuachia. Rest in peace.
Nisha, kwa sababu ni moja kati ya watu nilimsikia pia Joh Makini akiweza kusema miongoni mwa vitu ambavyo hatoweza kuvisahau ni Nisha, kwa sababu alishawahi kufanya naye kazi ya video yake ya kwanza kabisa, wimbo wake wa kwanza. So ni vitu ambavyo hatuwezi tukavisahau by the way. Yes, rest in peace Nisha. Tunafahamu pia una mchango wako mkubwa katika industry ambayo umetuachia. Tuna vitu vingi pia vya kukukumbuka. Mimi sina la ziada. Asante wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Asante wewe ambaye unaendelea kutucheki kwenye mitandao yetu ya kijamii. Langu jina Ali Mshana, kinita Liswale pia utakuwa hujakosea. Pale Instagram ni Ali Mshana, lakini TikTok ni Mshana OG. Asante na kwaheri.